Nawasalimia mahali popote mlipo, mahali wakati huu unapoenda kuona au kupata video hii. Nawakaribisha katika vipindi vyetu ambavyo vimesimama kwa muda mrefu sasa, na nimeweza kuona ni vizuri ikiwa tungeweza kuendelea na majifunzo ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu
The long battle is now behind. No more need to be brave.
kuhusu mada zile zinazohusu huduma yetu au ministry hii.
For though we walked through darkest night, now we walk into endless day.
Kabla hatujaweza kuenda mbali, ningelipenda tuweze kuomba alafu tuweze kuendelea na kujifunza.
Can you hear the voice of him singing as we come?
Kwa hivyo nakukaribisha tupate ombi alafu tuweze kuendelea. Baba unayetupenda, tunakushukuru sana kwa sababu ya nafasi hii tunapoenda kujifunza neno lako.
Can you feel the love of him calling his daughters and sons?
Tuomba kwamba uzungumze pamoja nasi. Hebu tuongoze katika njia zako, tuelimishe, tupatie hekima yako zaidi mno tuweze kujua
Look at every glowing face, none tell of troubles or fears.
yale yanayotupasa kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu,
For though we walk through thorny ways, now we walk through fields of flowers.
maisha yenye amani na afya katika dunia hii. Tuomba haya kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Can you hear the voice of him singing as we come?
Katika vipindi vya kwanza kwanza, ningelipenda tuweze kujifunza jambo ambalo ni muhimu sana katika Ukristo wetu, na jambo lenyewe ni kuhusu afya zetu za akili.
Can you feel the love of him calling his daughters and sons?
Hii ni mada ambayo nimekusudia
Father, we are finally home because of your love, counting us as precious enough to give your only son.
tujifunze kwa pamoja, lakini changamoto zinakuwa mingi. Tunapozungumzia afya ya binadamu, binadamu ameumbwa na binadamu yupo na vipengele muhimu tatu vinavyomfanya akuwe mtu mkamilifu.
Father, we could hear your voice singing us through the night.
Kipengele cha kwanza ni mwili huu ambao ni mwili wa nyama na damu, ambao unatufanya tuwe watu wanaoonekana, watu wanaofanya kazi, watu ambao wanajishughulisha na maisha ya kila siku.
Just the knowing of your love gave us the courage to fight. Look around everywhere to see His beauty without stain.
Tuna sehemu ya pili ambayo ni akili zetu, na ya mwisho kabisa ni maisha yetu ya kiroho au mioyoni mwetu.
For you, the Father of light, is King and forevermore to reign.
Tunapoangalia maandiko matakatifu, kitabu cha
Father, we could hear your voice singing us through the night.
waraka wa tatu wa Yohana, kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, kuna kitu ambacho mtumishi anatuelezea pale ambacho ningelipenda tuweze kukiangalia
Just the knowing of your love held us through the fight.
tunapoangalia somo letu. Waraka wa tatu wa Yohana, ukisoma ule mstari wa pili, anasema maneno kama haya: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Father, we could hear your voice singing us through the night. Just the knowing of your love gave us the courage to fight.
Maana nafurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Kwa hivyo mtumishi Yohana akiandika au akiandika ujumbe huu kwa kanisa au kwa yule aliyekuwa anapokea barua hii, ukiangalia ni mzee wa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Kwa hivyo alikuwa anaandikia mzee wa kanisa anaoitwa Gayo. Huyu alikuwa anaandikiwa ya kwamba Yohana alikuwa anatamani ya kwamba mtu huyu afanikiwe katika afya yake, na alitamani sana afya yake iwe njema anavyofanikiwa katika mambo ya kiroho na katika mambo yote ya maisha. Kwa hivyo jambo la afya ni kitu ambacho ni cha muhimu kwa kila maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo afya tunayoizungumzia ya kibinadamu ipo katika nyanja tatu tulivyotangulia kusema. Jambo la kwanza, afya ya binadamu ipo katika nyanja ya mwili, nyanja ya pili, nyanja ya akili, nyanja ya tatu, nyanja ya kiroho. Sehemu yoyote ambayo binadamu anaweza kuwa na matatizo, basi inaweza kuwa binadamu huyo anaweza kuwa anasemekana kwamba yeye sio mkamilifu au sio mzima. Kwa hivyo ugonjwa sio lazima ikawa mtu ako mgonjwa katika nyanja ya kimwili. Mtu anaweza kuwa na matatizo ya afya kwa sababu ya kukuwa na tatizo lolote katika nyanja hizo ambazo tumezitamka zingine mbili. So tunapoendelea na kuangalia jambo hilo, yanifanya tujiulize kuhusu akili za binadamu. Jambo la kwanza, akili na ubongo ni vitu viwili tofauti.
Na tunapozungumzia akili na ubongo, wakati mwingine ni vigumu kuvitofautisha ama kuvitengua, kwa sababu bila akili basi huwezi kuwa na ubongo, na bila akili pia, samahani, bila ubongo hauwezi kuwa na akili. I think that's the right way. Na ubongo wa binadamu bila akili pia basi ni manyama tu ambayo hayawezi kuwa ya manufaa yoyote kwa binadamu. So tunapozungumzia akili ya binadamu basi tunaweza iangalia katika sehemu mbili muhimu. Ya kwanza ni vifaa vinavyogusika na mkono. Kwenye mfumo wa kielektroniki tunaweza tumia mfumo wa kompyuta, ambao tunajua kompyuta zetu unapozifahamu vizuri ziko na sehemu muhimu zinazoitwa sehemu muhimu mbili. Ya kwanza ikiwa ni hardware ama zile zinazogusika. Ya pili ni software ambazo ni commands na programs zile ambazo kompyuta hiyo inafanyia kazi. Program za kompyuta huwa zinakuwa nyingi, na kwa kawaida program hizo ndizo ambazo zinafanya kompyuta iweze kuwa na kupatia huduma fulani unaoitaka. Kwa hivyo bila sehemu hizo mbili, basi kompyuta yako basi haitakuwepo na maana yoyote. Kwa hivyo kwa mfano, unapotumia kompyuta kwa mfano unazozitumia sasa, zipo na sehemu zinazogusika. Kwa mfano kama ulienda ukasoma mambo ya kompyuta, zipo na vitu ambavyo tunaita hardware, kwa mfano keyboard, the screen, the motherboard, vitu kama hivyo vyote vinaitwa the hardware of the computer, including mouse. Yote ni vitu vigumu vinavyogusika. Jambo la pili ni kitu tunachokiita software ambacho ni programs, na programs kwa lugha nyingine rahisi ni maagizo na mawazo ya mtu kuhusu amri alizoziweka na kuziunganisha pamoja kwa ajili ya kupata huduma fulani. Kwa hivyo kama ni program, for example, mtu anatafuta ya kusoma PDF, kusoma kitabu kwenye cha elektroniki kwenye simu, basi atahitaji program inayoitwa WPS ama PDF ama Adobe. Kwa hivyo hizo zote ni program. WhatsApp is a program. Wanaofanya mambo ya recording wanatumia programs. Wanaofanya mambo ya tuseme mambo ya editing, it's a program. So these programs ni commands zinazobeba ujumbe maalum kuhusu jambo fulani. So akili ya binadamu pia ipo katika sehemu hizo mbili muhimu. Na afya yetu basi ya kibinadamu inaweza kuwa na matatizo kulingana na sehemu hizo mbili ambazo tunazoziangalia. Kwa mfano, ikiwa kompyuta niliyo nayo ipo sawa kabisa, alafu screen yake inafanya kazi vizuri, tuseme keyboard yake inafanya kazi vizuri, CPU yake iko sawa kabisa, lakini tupate nimeweka program ama nimeinstall program ambazo hazipo salama, au useme kwa mfano kwa lugha nyingine ya wakati huu, program ambayo ni iko na virus. Although hardware zangu za computer zinaweza kuwa high class ama inaweza kuwa the current generations of computers za kisasa zenyewe ambazo ziko na uwezo mkubwa. Ikiwa basi program ambayo itakuwepo kwenye laptop hiyo itakuwa yenye afya, then program hiyo ama samahani, kompyuta hiyo haitakupatia service ambayo unakusudia kuipata. Na wakati mwingine pia unaweza kuwa na software iliyo nzuri, lakini pia kompyuta yako labda ikakuwa na damage fulani. Kwa mfano tuseme imekuwa na damage katika screen yako. So although programs za kompyuta za kufanya kucheza labda videos ama kucheza games ziko sawa, lakini kama screen ya kompyuta yako haipo sawa, then haitakupatia service unayohitaji. Na kama ni kompyuta ambayo labda ina matatizo ya keyboard, then regardless kama kompyuta yako iko na program nzuri za kuandika kitabu ambayo tunaita Word, then that computer haitakuwa ya maana kwako kwa wakati huo. Kumaanishaje? Sehemu hizi zote zinategemeana na hamna sehemu yoyote ambayo sio muhimu katika tunapozungumzia katika mtazamo wa kiafya na huduma ya mwili ya binadamu. Kumaanisha ikiwa binadamu tunayemzungumzia ana matatizo katika sehemu hizo mbili ambazo tumezizungumzia au sehemu moja yao, then afya yake itakuwa inasemekana kwamba huyu mtu hayupo kwenye afya iliyo kamilifu. Naona kama mpaka hapo mmeweza kunielewa vizuri ya kwamba mtu anategemea sehemu hizo mbili kwa minajili ya kuwa na afya iliyo sahihi au iliyo nini, iliyo njema. Tunapomalizia malizia sehemu hiyo ya introduction, then kuna kitu chingine cha mwisho ambacho tunafaa tuangalie kuhusu kompyuta ambacho pia ni cha manufaa katika afya ya binadamu, na hicho ni kuhusu the energy ambayo inafanya kompyuta irun vizuri. Now what do we mean by energy? Kwa mfano, ikiwa kompyuta inategemea umeme kutoka nje ndiposa kompyuta hiyo ifanye kazi. Kwa mfano tuseme zile ambazo ni za kitambo, tuseme desktop iko na hardware, iko na programs, but at the same time zinahitaji energy in terms of running. So ukidisconnect the cable ya energy, then computer hiyo, although itakuwa na hardware nzuri, although itakuwa na software zilizo nzuri, ikiwa haina energy, then definitely the computer haitakuwa na maana, itakuwa ina state ambayo unaita a state ambayo ni kifo au a sleep mode, haitakuwa inafanya kazi yoyote. Mpaka hapo nafikiria tumeweza kupata a good introduction. So, tunapozungumzia basi afya ya binadamu, unaweza kuwa na matatizo ya afya kutegemea sehemu zozote hizo ambazo tumezizungumzia. Unaweza kuwa na afya kwa sababu labda hardware yako ambao ni the carrying capacity of the mind, which is the organ ambayo tunaita the brain, iko na kitu tunachoita imekuwa damaged, yeah? Kumaanisha ya kwamba ubongo wako uko sawa katika nyanja ya kukuwa na software, tutajua software ni nini vizuri baadaye, na iko na sehemu nyingine ambayo energy na flow vizuri, uko hai, lakini iko na damage fulani katika software yako fulani. Kwa mfano, katika maumbile unaweza pata mtu amezaliwa akiwa na upungufu fulani wa akili ama upungufu fulani kuhusu maumbile yake katika njia moja au nyingine ya akili yake, ya ubongo wake, samahani. So mtu huyu utapata ya kwamba yupo na matatizo ya afya kwa sababu ya the biological makeup yake alivyozaliwa. Kuna watu ambao wamezaliwa labda katika njia ile ya kuzaliwa akapatikana ya kwamba labda amechukua muda mrefu tumboni, so akaathirika kwenye ubongo wake. So mwishowe mtu huyu atakuwa na matatizo ya afya ya akili kwa sababu ya jinsi alivyozaliwa. Kuna mtu ambaye labda anaweza pata virus imeingia kwa mwili, na virus hii ilipoingia kwa mwili basi ikamletea matatizo. Matatizo yake yanaingia kwa sababu kwenye structure yake ya ubongo ama the brain iko na damage. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na matatizo ya afya kwa sababu software ambayo ni command, tulivyosema katika computer software, tunapozungumzia software, these are commands, and commands basically then inamaanisha these are thoughts za binadamu ambazo ameziweka in terms of instruction, ambazo wakazipatia computer ama computer language ama code ambayo inafanya operation ya particular service. So in a simple way then, katika ubongo wa binadamu software ni sawasawa na thoughts, belief system na all the experiences of life in terms of information. So those are the things ambazo unapata mtu anakuwa nazo katika ubongo wake ambazo zinafanya yeye awe binadamu na awe mtu ambaye ni mtu ambao akona independent personality. And the same way ambao tunasema ya kwamba computer ina hardware and software ni kweli, lakini hawezi weza kuingia kwa kompyuta ukaguza mahali fulani ukasema kwamba sasa software ndio hii, but at the same time it has the software, but hauwezi guza software. Kwa hivyo binadamu pia kwenye ubongo wake yuna what we call the casket ama the organ ambao ni the brain, but hauwezi pata kugusa mahali kwenye ubongo ukasema kwamba huyu binadamu yupo na software ndio hii, and then so kwamba in his mind, the mind has software, all programs, all thoughts ambazo unaziweka kidole ya kwamba ndio hii, but although ziko invisible, effect yake utakuiona katika mwili wa binadamu. Kwa mfano, Kristo kwenye kitabu cha Mathayo 3 akizungumzia kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu anasema ya kwamba ni kama upepo ambayo hauoni na wala hauoni, hujui unapotoka unapokwenda, lakini unaona effect ya Roho Mtakatifu. Na kumbuka kwamba Roho Mtakatifu katika Biblia anavyotambulika kulingana na tafsiri ya Biblia ni sawasawa na akili ya mtu mhusika. Kama ni Roho wa Mungu basi ni akili au nia ya Mungu, au kama ni roho wa binadamu basi ni akili ya binadamu au nia ya binadamu. Kwa hivyo hauwezi sema ya kwamba umeona the thoughts za binadamu, utaona tu the effect. So ukifanya scanning ya ubongo, ukistudy mtu anavyowaza, hautaona thoughts, utaona the effect of his thinking. Na the effect of his thinking then ndio inamfanya kuwa mtu ambaye yuko katika hali timamu au katika hali ambayo haipo timamu, kutegemea na the pattern ambayo ako nayo katika his software. So ikiwa mtu ako na malfunctioning software au malfunctioning thinking or thought pattern, then mtu atapata ya kwamba ako na afya ambayo ina matatizo fulani. Sasa mpaka hapo nafikiria ya kwamba tumeweza kuzungumzia kitu ambacho kinaweza kutupatia introduction nzuri kuhusu kompyuta yetu ambayo ni akili ya binadamu. So tunapoenda mbele kidogo, naomba tuangalie katika sehemu hii ya ubongo. So ubongo wa binadamu basi unavyoonekana ni hivyo tu unavyoonekana, and whatever you're seeing there is not the mind, you're seeing the organ, the casket au sehemu ya mwili ambayo inaitwa the brain of man. Now tunaenda kuzungumzia jinsi ambavyo afya hii yake huwa inakuwa na mchango fulani katika afya yake ya nini? Afya yake ya akili. The other thing ambayo nataka tujue ni kwamba jinsi ambavyo kompyuta zetu ziko na electronic circuits. Circuit kwa njia moja au nyingine, kuitafsiri kwa njia fupi, tazama labda uko na nyaya za umeme nyingi mkononi. Nyaya hizo ukiziunganisha zinatengeneza mzunguko wa nyaya nyingi. So huo mzunguko wa nyaya nyingi ndio ambao katika hali ya biolojia unaita circuits. Now circuit ndio hiyo ambao unaita the brain circuit. A brain circuit ni muunganiko wa nyaya nyingi za ubongo. Katika ubongo hatuna nyaya za physical jinsi ambavyo nyaya zile ambazo tunazijua katika kimwili, lakini tuko na vitu ambavyo tunaviita neurons. Neurons ambazo ni seli ndogo za mwili ambazo ukiziunganisha zinakuwa seli nyingi ama neuron nyingi zinazotengeneza circuit nyingi. Now, so tuko na umeme na tuko na circuit ambao umeme unapitia na tuko na organ yenyewe na tuko na software yenyewe. Sasa umeme ambao unapitia ubongo unaofanya ubongo ufanye kazi vizuri katika nyanja ya binadamu ni the blood. Energy iko katika different forms. Kuna energy ambayo tunaita wind energy, tuko na energy ambayo tunaita electricity, tuna wind energy na tuko na geothermal. Zote ni energy. Kinachokupatia hapo cha msingi is the energy. Na katika binadamu, binadamu naye yupo na energy yake. Na energy ya binadamu katika maisha yetu ni inatoka katika damu tuliyo nayo. So how, katika njia moja au nyingine, ni vipi ambavyo energy inayo flow katika kompyuta inaweza sababisha kompyuta hiyo isiwe katika hali iliyo sahihi ama hali iliyo sawa? Kwa mfano, ukiangalia tuseme tulivyotumia mfumo ule wetu wa kitambo wa desktop. Ukiangalia desktop ya binadamu, ukiconnect the cable kwa socket and then kukuwe na fluctuating power ama nguvu za umeme zinazokuja zikipotea, then utaona matokeo yake kwa kompyuta ile. Ijapokuwa kompyuta itakuwa na hard drive iliyo sawa na itakuwa na software iliyo sawa, lakini ikiwa the energy inayo flow ina fluctuate and it's not steady, then itakuwa ina affect the function of the computer. Na kumaanishaje? Mtu binadamu tunayemzungumzia ako na source of energy katika maisha yake ambao ni blood, ambao inamsaidia yeye akuwe na functioning computer, a superhuman or biological computer ambao ni the mind and the brain ambayo ina function vizuri. So huyu binadamu akiwa na blood ambayo ina bring energy ambayo haiko steady, haiko healthy, maybe labda ni energy ambayo inakuja from a blood supply ambayo iko na uchafu, inamaanisha kwa njia fupi blood iko na uchafu, ama kwa njia moja au nyingine iko na excess stimulation.
ama iko na excess glucose, sukari inakuja kwa wingi, inatoka kwa wingi, then definitely binadamu huyo atakuwa na matatizo ya nini? Matatizo ya afya. So tuanzie katika nyanja gani ya muhimu? Tuanzie nyanja ya damu ambayo tumezungumzia kwa sasa. So binadamu tunavyokula na tunavyokunywa, chakula tunachokitumia ndicho ambacho kinaenda kusagwa, kishasagwa kwa mwili, kinabadilishwa kukua damu tunayoitumia katika mwili wetu. Kwa hivyo unachokikula ndicho ulicho katika hali ya maisha yako na afya yako. Hata kwenye kitabu cha Walawi inatuambia kwamba uhai wa mnyama upo kwenye damu yake. Kwa hivyo afya yako ambayo ndio uhai wako, basi unapatikana katika damu yako. Unachokitumia kama chakula au unachokitumia kama kinywaji ndicho kinachoingia kwenye damu yako. So kulingana na sifa na tabia ya chakula ulicho nacho, then energy inayosakaa supplied kwa ubongo wako, then itakufanya uwe mtu mwenye afya nzuri katika nyanja zile tatu za muhimu: kimwili, kiroho na kiakili. Itakufanya uwe na afya njema au sio na afya njema, kutegemea na unachokikula. Kwa mfano, ikiwa mtu anatumia mfano wa pombe, tabia moja ya pombe ni kwamba ina supply sukari iliyopindukia kwa mwili kwa wakati mmoja. Sasa inamaanisha huyo binadamu atakuwa kana kama ni yule mtu ambaye ako na energy ya stima ambayo inakuja kwa kasi na inaenda kwa kasi. Kwa hivyo inamaanisha ukiwa na hali kama hiyo ya nguvu ya umeme inayoingia kwenye nyumba yako, uko kwenye hatari ya kuchoma vitu kwenye nyumba. Kwa wakati mwingine hata ni heri uzime, usiwe na ile stima hadi ile stima iweze kupata imekuwa steady. Maanisha ikiwa mtu anatumia vitu kama hivyo vya sukari nyingi ya kupindukia, then ubongo wako hautakuwa unapata energy inayo supplyiwa pale ikiwa nzuri. Kumaanisha atakuwa kwa njia moja au nyingine na matatizo ya afya ya akili kwa njia moja au nyingine katika maisha yake. Inaweza kuwa katika mawazo yake anavyowaza, hata kuwa mtu ambaye yuko na mawazo yaliyo steady au mawazo yanayopangika, mawazo yanayoweza kufuatilika, mawazo ambayo yako clear ama mawazo yaliyo safi. Ni mtu ambaye atakuwa na mawazo ambayo ni machafu kulingana na jinsi ambavyo mwili wake unapata nguvu ambazo za umeme katika nyanja ya kiroho ambao ni damu yake ambayo imechafuliwa na pombe ile ambayo anaitumia. Number 2, mtu ambaye kwa mfano tuseme ametumia bangi kwa muda mrefu, au mtu ambaye anatumia sukari ama vyakula ambavyo havirishi ubongo, havirutubishi ubongo, basi inamaanisha basically mtu huyo au kwa njia nyingine atakuwa na afya ya ubongo iliyo kamilifu. So hiyo ni nyanja ya kwanza ambayo ni muhimu ambayo tunaweza jifunza kutoka kwenye sehemu hiyo. Nyanja ya pili ya muhimu katika sehemu hiyo ni kitu tunachokiita hardware. Nimekizungumzia, sina haja ya kurejea. Jinsi nilivyosema ya kwamba kompyuta ikivunjika pahali popote utakuwa na matatizo ya kutumia. Hivyo kumaanisha ubongo wetu ambao ni structure hii tuliyoizungumzia, naomba niwapatie hiyo structure. Aha, kidogo kama nimeweza kuipoteza. Ubongo wetu wa binadamu ambao ni organ hii, ikiwa na damage mahali popote, then damage hiyo itaweza kujidhihirisha na consequence inayo relate na hayo. Kwa mfano, uki affect sehemu ya mbele ya ubongo ambao wanaita frontal lobe, then utakuwa na ugumu wa kuwa mtu wa kutumia akili ya kufikiria na kupambanua maneno au reasoning, au katika hali ya masomo utakuwa na matatizo kama hayo. Ukigonga sehemu nyingine itakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo pia ni kitu ambacho tunaweza sema ya kwamba ukiwa na matatizo katika njia moja au nyingine, umeumia au umepata ugonjwa karibu afya yako ya ubongo, then kwa njia moja au nyingine itakuathiri katika afya yako ya akili ama afya yako ya sehemu ya kiroho katika sehemu yako ya the soul. Now tushazungumza hadi mpaka hapo. Kitu kingine ambacho tunafaa tuende kuangalia cha mwisho kabisa sasa ni kitu ambacho tumekizungumzia kinachoitwa kinaitwa the software. Software tumesema ni programs, na programs ni commands and thought. Na kulingana na thoughts ambazo binadamu yupo nazo, na kulingana na belief alizo nazo, na kulingana na how wanaweka how wana reason na kuinterpret information anayoipata, then huyo mtu atakuwa na afya inayolingana na anavyowaza ama anavyo katika maisha yake ya kiroho. Kumaanisha hivi, your thoughts ziko na mchango katika afya yako ya akili. Kuna mifano mingi ya kuweza kuitumia, lakini kwa sasa tu tuseme ya kwamba binadamu yupo na uwezo na uhuru wa kuchagua anachokiamini. Uko na nguvu na wewe ndio ambao uko na msimamo wa kile unachokiamua. Kwa hivyo you have power over the thoughts you decide to believe. But the thoughts ambazo unaziamini ama what you believe has power over you. I think hiyo ni simple way naweza jaribu kuelezea. What you believe has power over you, but you have power on what you believe. So uko na power to the extent that could change your belief system, but your belief system has power on you. So once you have believed about something, then immediately you are controlled by what you think. So jinsi ambavyo maandiko yanatuambia kwamba binadamu anavyowaza ndivyo ndivyo ambavyo alivyo. Kwa hivyo whatever you have decided to believe, whatever, then you, because belief ina come from how you have thought, jinsi ambavyo umefikiria na kuwaza, and then we make decision ya kwamba this is the fact or this is the truth, nimedecide to believe this. So whatever you may believe, then that whatever you have believed has power over you. A case I can give is a doctor ambaye alipata a case of a patient ambaye alikuwa amekuwa na matatizo ya kuumia tumbo kwa sababu alitoka usiku mjini akapita makaburini, kibahati mbaya akapata mganga au daktari wa kienyeji au mchawi akiwa makaburini. Yule mganga au yule mchawi basi akaweza kumwambia hivi kwamba hamna chochote ambacho kitaweza kukuokoa kutoka kwenye nguvu zangu. Alipomwambia hivyo, basi huyu ndugu alipofika nyumbani akaanza kuugua kwa sababu ambayo haezi elezea. Akaugua kwa muda mrefu, na alipoenda hospitali kupata huduma ya daktari, alipokuwa anapimwa, vipimo vyote vilionekana ya kwamba vipo sawa na vipo kamilifu. Hamkuwa na matatizo yoyote katika mwili wake na tumbo yake ilikuwa sawa kabisa. So baada ya kuchunguza na kushindwa kwamba huyu mtu anaugua kwa kweli, anaonekana kwamba anaumia, lakini sasa anachokiumia hakionekani. Basi mke wa huyu ndugu akaenda akamwambia daktari matukio yaliyokuwa yametokea kabla ya yeye kukuwa mgonjwa. Akamwelezea kwamba huyu mzee alipokuwa anatoka mjini alipata mtu makaburini, akamwambia ya kwamba hawezi okolewa na mtu yoyote kutoka kwenye nini, nguvu zake za uchawi. So daktari alipoambiwa jambo hilo, aliwaza kwa muda mrefu. Alipowaza kwa muda mrefu akashangaa anaweza msaidia huyu mgonjwa kwa njia ipi. Kila alichokifikiria, akafikiria kufanya kitu cha udanganyifu ambacho kwenye akili yake akaona kana kwamba kinaweza msaidia kumtibu huyu mgonjwa, kwa sababu kulingana na mambo ya biolojia au kwa njia ya kisayansi, yeye aliona kwamba huyu mtu hayupo mgonjwa. Kwa sababu ya ile historia aliyoipewa na mke wa huyu ndugu, basi akamwambia hivi, huyu amepata kuwa mgonjwa kwa sababu ameambiwa matamshi yanayokaa hivi na hivi na mchawi au mganga fulani. So daktari alipowaza akakuja na mpango, na huo mpango ni kwamba akabuni tukio lingine lake la kuwaza ambalo halikuwa la kweli. Alipolibuni tukio hilo, akamwambia baadaye mgonjwa hivi, baada ya kuwaza na kuja na tukio hili ama mpango huo kumsaidia, akamwambia huyu mgonjwa, akaita familia ya huyu mzee mgonjwa, akawaita akawaambia wakae pamoja, wapatie suluhisho ya tatizo, sababu ameshapata tatizo na ameshapata suluhisho. So akamwambia kwamba alipokuwa ameambiwa ya kwamba mgonjwa aliweza kutamkiwa laana na mganga, yeye daktari aliweza kurudi hadi mahali kwenye kaburi lile lile alilolipata yule mganga. Daktari akamwambia kwamba nimepata yule mganga pale na nikamshika nikampiga na nikawa nimemzuia asiweze kupumua, kumtishia kwamba nataka kumnyonga. Nikamwambia nitamnyonga kama hataweza kuniambia alichokufanyia ama uganga aliotumia au siri aliyoifanya kwa sababu ya ugonjwa wako. Na mganga akaniambia ya kwamba amekuwekea lizard. Lizard kwa Kiswahili tunaita hizi vitu ambazo huwa zinapita kwa nyumba juu, zinazotembea kwa nyumba. Jina limepotea. Akamwambia amemwekea lizard kwenye tumbo na lizard hiyo iko hai tumboni, na ndio maana huyu mzee anakuwa na matatizo ya afya ya tumbo. Na sasa akapata kumpatia pia siri ya jinsi anaweza ondoa ile ni mjuzi, I think that's the word, mjuzi, a lizard katika tumbo yake. Sasa kile daktari alifanya, daktari akapanga, amewapatia hadithi yake ya kubuni ambayo si kweli. Sasa daktari akapanga na wauguzi wenzake, mmoja akaja na mjuzi ama lizard iliyofichwa ambayo hawakuonyesha. Naye daktari akachukua shindano aliyoitia dawa ya kutapisha, ambaye akimdunga basi mgonjwa atatapika, atoe kila kitu kilichokuwa tumboni. Sasa ndiposa huyu ndugu akubali kwamba kwa kweli daktari ameweza kupata siri ya mganga. Daktari ikambidi aanze kuiga jinsi ambavyo wauguzi wa kiganga wanavyofanya huduma yao au yale matamshi wanaoyatoa. Akayafanya kwa uaminifu, na baada ya hapo basi akamdunga yule mgonjwa shindano ya kutapisha. Alipomdunga shindano ya kutapisha, yule mgonjwa akaanza kutapika, akatapika, akatapika, akatapika. Basi yule muuguzi mwenzake, kama hawa wengine hawaangalii, akamrushia mgonjwa mjuzi au lizard, na wakamwambia kwamba mjuzi ndio huyu ameshatoka kwenye tumbo. Sasa walipomrusha, of course akaingia kwenye matapiko yale aliyokuwa ametapika, na yeye alipoinua kichwa kwa kweli akapata mjuzi ndio huyo. Mzee alipoinua kichwa akaona mjuzi, yeye alirudi akalala. Aliporudi kulala, akaanza kupata nafuu siku baada ya siku, na baada ya wiki mbili yule mzee aliyekuwa anaugua kwa tumbo akapata manufaa. Sasa swali linakuja katika hili lote ni hili: ni kitu kipi kilichomfanya huyu mgonjwa akapata nafuu? Ni kwa sababu alidungwa shindano ya kutapisha, ama kwa sababu kaamini maneno ya daktari kwamba amepata nguvu ya kuweza kutoa mjuzi tumboni ambayo haikuwepo, ambayo ni ile ile ambayo mganga aliweka, ambayo sasa inamsaidia yeye apate nafuu. Ni kipi kilichomfanya huyu ndugu akapata nafuu akaanza kupona? Ni kwa sababu huyu mgonjwa lile wazo alilolitamkiwa na mganga aliweka kwenye akili lake, kaliamini. Alipoliweka lile wazo, basi lile wazo likakuwa na uwezo na nguvu juu ya mwili wake. Na baadaye daktari naye alipokuja akamwekea maneno mengine yaliyokuwa yanadhihirisha kwamba yeye pia amepata nguvu iliyo juu ya mganga, kwa mganga kuweza kulazimisha kupeana siri, akamfanya huyu mgonjwa naye aweke imani kwa daktari. Alipoweka imani kwa daktari, ile imani yenyewe ikatawala mwili wake na mwili wake ukarejea kuwa na afya njema. Kumaanishaje? Binadamu anaweza kuwa mgonjwa kwa sababu tu ya jinsi ambavyo software yake imepangika. Ikiwa software yake iko na malfunctioning, na hiyo malfunctioning ni katika pattern yake ya kureason, pattern yake ya kufikiria, then definitely binadamu huyo atakuwa na matatizo ya afya ya akili kwa sababu ya just simple thing, jinsi anavyowaza. Na sasa binadamu ana uhusiano kati ya akili yake na kati ya mwili wake. Mawazo ya binadamu au akili ya binadamu inatawala mwili. Kuna uhusiano kati ya mwili na kati ya akili. Kwa hivyo akili ikiwa imekuwa na matatizo, basi utaona madhara yake ama athari yake katika mwili wa binadamu. Mwili ukiwa na matatizo fulani, utauona katika akili yake. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa na afya ya akili iliyopunguani, ambayo imepungua kwa sababu ya reasoning yake, then akili yake itasuppress afya yake ya mwili na mtu atakuwa mtu ambaye hayupo kwenye afya nzuri. Kumaanisha hivi, the same pattern unaweza itumia katika kutafuta kujua matatizo ya mtu. Je, ni kwamba ako na software ambayo ina matatizo, ako na hardware inayo matatizo, ama ako na energy inayo matatizo? Kumaanisha zote tatu lazima uambatane nazo unapotafuta kurejesha binadamu katika afya yake iliyo sahihi. Lazima ujue damu, chakula anachokikula kiko kwenye afya ipi, ni cha afya au chakula ambacho kimtii afya, urekebishe hapo. Lazima pia ukaenda ukajiuliza swali, mtu huyu je, ako na damage yoyote ya akili ama ana? Fanya mambo ya scanning uweze kujua huyu mtu ako na Torture yoyote in terms of injury, kuna chochote kinaweza kuwa kimetendeka, ajali, kitu kama hiyo, ama ugonjwa ambao umeingia kwa mwili, virusi au bakteria vika affect the brain. Kipata hapo kiko sawa, then ujiulize huyu mtu unapomstudy, unapokaa naye, how is his thinking pattern, reasoning yake iko katika njia ipi? Sasa ijapokuwa wakati mwingine inaweza kulazimisha upatie mtu vidonge za kusuppress kama mtu ako na thinking pattern iliyo mbaya. Kwa mfano kama mtu ako na depression, kama mtu ako na anxiety, kama mtu ako na bipolar, unaweza patia mtu vidonge au tembe za kuweza kumsaidia kudhibiti mawazo yale ama hisia zile, lakini vidonge vile havitakuwa ndio suluhisho, itakuwa tu ni kushikilia tatizo lile unapolisuluhisha kwa kuenda mahali chanzo chake kilipo. Kwa hivyo inakusaidia tu kushikilia msukumo wa mawazo ama msukumo wa hisia unapotafuta kupitia barabara hizo tatu, ujue kosi ya ugonjwa huu ni kosi ipi. Matatizo mengi ambayo tunayafanya kama binadamu ni hii. Tunapata ya kwamba mtu ana matatizo fulani, badala tuende kuangalia matatizo na chanzo chake, tunategemea vidonge peke yake. Na mgonjwa akianza kutumia vidonge bila kuangalia chanzo na kiini cha matatizo yale aliyo nayo, kama ni anxiety ama ni fear ama ni depression, kama hautaenda kufuatilia, then kuna uwezekano kwamba huyo mgonjwa anaweza graduate kutoka kwenye vidonge vya level ya chini kwenda vidonge vya level ya juu, na kadri anavyoendelea basi itafika mahali ambapo kutakuwa na drug resistance kwa mwili, sababu mwili ushazoea, na ukishazoea basi hakuna vidonge vyovyote vitakavyoweza kuweza kumpatia usingizi au mapumziko, sababu mwili ushaumia kwa muda mrefu na umeasi. Kwa hivyo lazima ukaenda nyuma ukaanza kujiuliza mtu huyu matatizo yake ni yapi, uanze kusuluhisha kutoka kwenye msingi wa tatizo lenyewe. Mpaka hapo nafikiria sehemu hiyo ya kwanza inatosha kwa sasa. Tunangojea sehemu nyingine ya pili itakayoweza kutusaidia kuendelea kujenga mada hiyo. Na Mungu basi aweze kuwabariki. Tuweze kuomba. Baba unayetupenda, tunakushukuru sababu ya elimu hii. Tunaomba ya kwamba itusaidie na wenzetu pia wanaweza kuwa matatizo ambayo tunayazungumzia. Hebu tusaidie tuweze kujua jinsi ya kuweza kuwapatia mawaidha yanayofaa na elimu ambayo inaweza wasaidia katika kurejesha afya yao. Tuomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.